Kwa kweli kwa sisi Yanga inakuwa kama kawaida yetu, kwa sababu ukiangalia mchezo ulivyokuwa sasa kwenye kipindi cha kwanza utaona kama Simba kidogo waliplay game nzuri, lakini kipindi cha pili tumetumia nafasi na then tumepata nani faulu ya Chama na tumewin.
Kwa hiyo Chama ametoka kule na leo hii ni kama amesababisha.
Chama amesababisha japo mwenye makosa zaidi ni goalkeeper wa Simba, isipokuwa Chama yeye ni kisababishi tu, lakini game ilikuwa nzuri na kama ulivyoona Yanga kipindi cha pili walikuwa na kwenye asilimia zile, ukiangalia kwanza kipindi cha pili kwa 55 kwa 45, kwa hiyo utaangalia kwamba ni kwamba Simba walikuwa wamezidiwa zidiwa kidogo. Kwa hiyo ushindi wetu sisi kama wana Yanga tuna furaha sana.
Watu wanasema lile sio goli, mpira ulishatoka nje.
Mpira kutoka, mpira ungetoka basi nadhani hata kwenye marudio goli lingekataliwa, lakini mpira umegusa kwenye chaki kabisa pale kwa ndani kidogo. Kwa hiyo mpira ulikuwa ni sahihi kabisa.
Wewe unawaambiaje sasa wanaolalamika kwamba mpira umetoka?
Game imeshaisha, hata kusema wanalalamika, si tayari tumewin, lakini all by all ni kwamba mpira ulikuwa ndani,
Ah,
Bado nafasi yetu iko vizuri, sisi kama Yanga ubingwa utakuwepo tu, kwa sababu ukiangalia game kwa kweli, game Yanga bado anacheza vizuri, bado tuko vizuri tu, hamna tatizo lolote.
Na tathmini yako kwa wachezaji wa Simba ulivyowaona?
Wachezaji wa Simba ni kwamba ni kwa sababu ile hapa kama ile goli lilivyofungwa kulikuwa kuna high tension sana pale. Kwa ile katika ile high tension ni kwamba Simba walijisahau. Katika kujisahau, kama ukifuatilia swala la Kijili, angalia Kijili moja kwa moja pale mpira umekwenda kumgonga tu, lakini mpira ukaingia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni ile high tension, alafu Simba wakajisahau hapa kipindi cha mwishoni mwishoni hapa. Ndio maana unakuta tumescore goli.
Na kikosi chenu mnajiona wapi sasa mnashiriki michuano ya klabu bingwa, nyinyi ndio wawakilishi pekee kwa katika nchi yetu ya Tanzania?
Sisi kikosi chetu kiko vizuri, marekebisho ni madogo madogo sana kama kocha anaweza kafanya, hasa hasa kwenye upande wa kiungo na washambuliaji na katika kuscore wachezaji wanatakiwa score sana magoli, sio kosa kosa. Kwa hiyo ni kocha, hiyo kazi ya kocha. Sisi kama washabiki tunamtakia kocha aweze kurekebisha mambo madogo madogo kama hayo.
Kipindi cha kwanza ni kama mlizidiwa na Simba walikosa nafasi kama
Ni kweli Simba kipindi cha kwanza wametuzidi kidogo. Unajua Simba wameingia na ile tension kubwa. Sasa kitu ambacho kimefanya ile tension kubwa imefanya kipindi cha pili, kama unaona Simba wamechoka zaidi, wametumia nguvu kubwa, nguvu kubwa sana. Umeona mwenyewe kama shuhuda.
Na pia sasa tutarajie nini sasa katika Yanga? Ndio hivi tumeiona na ni mapema sana na ni mechi ya tano nafikiri kwa upande wa Yanga. Tutarajie
Mfululizo. Matarajio yetu sisi kama Yanga ni kwamba sasa imekuwa desturi yetu, mnyama akija sisi tunamaliza tu, akija mnyama tunamaliza, wala sisi hatuna tatizo kabisa Yanga.
Bado mechi ya mzunguko wa pili, mzunguko msimu uliopita ilishinda jumla magoli 7-2, na safari hii mechi ya kwanza katika hii duru ya kwanza ndio hii imemalizika. Bado mechi ambayo nyingine itakuwa nyumbani, na una kitu unategemea?
Tunategemea kitu kinani, mechi itakuwa nzuri na si kwa sababu tutakuwa nyumbani, tutawin kwa magoli zaidi hata ya matatu, kwa sababu kama leo tuko ugenini tumefunga moja, manake ukiangalia kwenye nani, kwenye zile takwimu ni goli la ugenini unaweza kusema goli mbili, lakini goli moja, isipokuwa tukiwa nyumbani tuna uhakika tunaweza kupata hata goli tatu hivi, hamna tatizo. Tunaahidi tu sisi kama nani washabiki.